Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Utakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa upande wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na sasa tuangazie mifumo ya anga ambapo viashiria vya mvua vinatarajiwa kupungua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika mkoa wa Pwani. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo yote yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na hapo kesho, ndugu mtazamaji, hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Kigoma, Tabora, Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Kwa maeneo mengine, hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua inatarajiwa hususan katika maeneo ya mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma. Na hali hii inatarajiwa pia kuonekana katika maeneo yanayopatikana katika visiwa vya Unguja na Pemba. Na maeneo mengine ya nchi, ndugu mtazamaji, yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.